Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Maswali Yahusuyo Imani kupitia kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na TikTok. Karibuni sana katika kipindi cha Maswali Yahusuyo Imani. Leo hii uko nami Frateri Oscar Mwamoto nikikuletea jibu la swali lililoulizwa na familia ya mapacha watatu kutoka parokia ya Mtakatifu Stefano iliyopo Mbalizi, Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Swali limeulizwa hivi: Maria alikuwa ni mwanadamu kama sisi, imekuwaje akamzaa Mungu wakati Mungu ni muumba wa vitu vyote na alikuwepo kabla ya vyote? Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu cha Maswali Yahusuyo Imani, kabla ya yote naomba tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa siku hii na uzima uliotujalia. Tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu ili mafundisho haya yatufae sisi na watu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu, Bikira Maria ni kweli kabisa alikuwa binadamu kama sisi, na si kwamba tu alikuwa binadamu, aliishi kati ya wanadamu kama sisi, lakini kwa namna ya pekee, kwa neema zake Mwenyezi Mungu akateuliwa kumzaa mwana wa Mungu, ndiye Mungu na binadamu kweli. Alichaguliwa kama usemi usemavyo, nyota njema huonekana asubuhi. Kumbe pia mama huyu katika nyota ile inayoonekana asubuhi, yeye pia katika asubuhi njema kabisa akaanza kwa kukingiwa dhambi ya asili, yaani kufanywa mtakatifu ili aweze kumzaa yule aliye mtakatifu. Maana katika kilicho kitakatifu basi kitakatifu pia hutoka humo. Ndivyo hivyo ilivyokuwa kwa mama huyu Bikira Maria. Aliandaliwa kwanza kwa kuwa mtakatifu, akakingiwa dhambi ya asili na kuwa mtakatifu asiye na dhambi. Kumbe ili aweze kumzaa yule aliye mtakatifu, Mungu mtu Yesu Kristo. Mama huyu alishiriki mateso pamoja na Yesu Kristo katika safari ile ya ukombozi, kwani alijeruhiwa kwa mateso hayo na hatimaye akashiriki kumkomboa mwanadamu. Na ndipo hapo tunaposema mama huyu alikuwa mama yetu sisi sote, yaani alishiriki kuwakomboa wanadamu. Alimzaa Yesu Kristo. Yule mama aliweza kuhimili katika ile hali ya dhambi ambayo aliishi kati ya wanadamu na kuwa kati ya wanadamu, lakini asiyetenda dhambi. Kumbe katika himili hilo mama huyu anakuwa mbarikiwa na mteuliwa kati ya wanadamu. Ubinadamu wa Bwana wetu Yesu Kristo ni mwana wa Maria aliye mwanadamu. Kumbe wanadamu wake unaanzia pale umwilisho wake ulipotokea, yaani alipotoka katika umbo la utumishi akaja kama mtumwa na kujimwilisha ndani ya mwili wa yule aliyebikira, yaani Maria. Kwa kujimwilisha kwake akawa mwanadamu na akaishi kati ya wanadamu. Kumbe katika fumbo hilo la umwilisho Yesu Kristo anaonyesha ubinadamu wake. Unaweza kurejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 486. Lakini umungu wa Yesu Kristo hakuanzia katika umwilisho, bali ulianza katika umilele, yaani alikuwepo hata kabla ya kuumbwa vitu vyote. Na ndipo hapo tunaposema ni kweli alimzaa Mungu, yaani Yesu Kristo ambaye alikuwepo milele daima. Unaweza kuthibitisha hilo ukirejea kitabu cha Mwanzo, pale Mwenyezi Mungu alipokuwa akikamilisha uumbaji, akaalika nafsi zake tatu akisema, na tumuumbe mtu kwa mfano na sura yetu. Angelikuwa peke yake Mungu Baba asingewatumia katika wingi, yaani na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Angesema na nimuumbe mtu kwa mfano wangu. Alitumia hilo kwa sababu katika uumbaji ni nafsi tatu katika Mungu mmoja zilishiriki katika uumbaji, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kumbe ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26, Utaona namna hiyo ya ushiriki wa Bwana wetu Yesu Kristo katika uumbaji wa vitu vyote. Ndipo hapo tunaposema kumbe Bikira Maria alimzaa Yesu Kristo, Mungu mtu aliyeshiriki katika uumbaji, kumbe ndiye muumba wake pia. Kumbe Mungu kwa uwepo wake katika nafsi tatu anathibitisha ya kwamba Yesu Kristo si kwamba ni mwanadamu tu, lakini ni Mungu kweli na mtu kweli. Kwa kifupi, mpendwa msikilizaji, ninaweza nikasema ni kweli kabisa mama huyu Bikira Maria ni mama wa Mungu na ni mama wa mwanadamu kweli na Mungu kweli Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu alishiriki katika uumbaji wa mwanadamu, akishiriki kutoa nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu katika nafsi ile au umbo ile la umwanadamu. Yaani akamtoa Mwenyezi Mungu katika nafsi ya utukufu, katika nafsi ya roho na kumleta katika nafsi ya ubinadamu, ili atukomboe sisi kupitia mateso ya msalaba, kupitia hangaiko lile alilolitoa juu ya msalaba. Mama huyu kwa namna ya pekee katika ushiriki wake anaitwa sasa si mama wa Kristo tu, bali ni mama wa wanadamu wote. Kwa nini anaitwa ni mama wa wanadamu wote? Yaani ni mama yetu sisi sote. Ni kwa sababu alishiriki kutukomboa sisi wanadamu, kututoa katika ile laana ya mauti, kututoa katika dhambi na kutupatanisha na Mwenyezi Mungu. Kwani alishiriki kwa namna pekee katika ukombozi wa mwanadamu. Kumbe pia mama huyu anaitwa ni mama wa watu wote, ni mama yetu sisi sote. Lakini zaidi mama huyu anaitwa ni mama wa kanisa. Anaitwa ni mama wa kanisa kwa sababu kanisa la Yesu Kristo halijajikita katika dhehebu moja wala halijajikita katika watu wachache. Limejikita katika watu wote walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Kumbe anaitwa ni mama wa kanisa kwa sababu alimzaa aliye kichwa cha kanisa, yaani Yesu Kristo, na sisi ndio mwili wake, ndio hekalu lake takatifu tunaoshiriki kutengeneza kanisa hilo takatifu la Mungu. Kumbe ndio maana Kanisa Katoliki ulimwenguni kote linasisitiza heshima hii kwa Mama Bikira Maria, kwani mama huyu pasipo yeye tusingemwona Yesu Kristo katika ubinadamu, asingeshuka kwetu kwa kutukomboa. Ni dhahiri kabisa Mwenyezi Mungu alikuwa na namna nyingi za kutukomboa, lakini alichagua namna hii ya kumtumia Bikira Maria ili aweze kumzaa Yesu Kristo katika umbo la ubinadamu, aweze kukaa nasi na kututoa katika ile laana ya mauti. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Maswali Yahusuyo Imani, unayetufuatilia kupitia kurasa za mitandao ya kijamii, ninakuomba na kukusisitiza ya kwamba ukimdharau mama huyu, hakika umemdharau na mwanaye. Maana ushiriki wake kwa hekima yake akakubali kumbeba Yesu Kristo na kumleta duniani. Amini ya kwamba yeye angelikataa agizo lile la Mwenyezi Mungu, na sisi tungepata wakati mgumu wa kukombolewa, kwani ndiyo njia hii pekee ambayo Mwenyezi Mungu aliona inafaa kabisa kumkomboa mwanadamu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Basi naomba kuwasisitiza kuendelea kutusikiliza na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, YouTube, TikTok na Twitter. Basi naomba tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru e Mungu wetu kwa zawadi ya mafundisho haya matakatifu. Tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu atuangaze katika roho zetu ili atufae sisi na maisha yetu ya kila siku. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kuwaaga kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino iliyopo Peramiho, Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Ulikuwa nami Frateri Oscar Mwamoto. Naomba niwatakie usikilizaji mwema na baraka tele za Mwenyezi Mungu.